Gentlemen, hit them up with this one.
Rapper Nyanshiski amewaweka katika wakati mgumu mashabiki wa muziki wake na wadau wa muziki ambao wanamfuatilia pia msanii huyu kutokea 254 nchini Kenya, na hii ni kutokana na hivi karibuni kwenye moja ya concert alipokuwa akiperform on stage akawaambia mashabiki zake kwamba anakuja na mji wake unaitwa SHIN CITY, na hakutoa maelezo ya kina kuhusiana na kwamba SHIN CITY itakuwa inahusiana na nini, ni mji, ni album ama ni brand ya kitu gani ambacho kitahusu. Haikuishia hapo, rapper huyu kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram wenye wafuasi 624,000 akaamua kufuta posti zote, na hii kutengeneza tension zaidi kwa mashabiki wa muziki wake. Ni nini ambacho huyu jamaa amekifikiria? Ni nini ambacho kimemkuta? Ni nini ambacho ameplan kufanya mpaka kufuta posti zote ambazo zilikuwa kwenye ukurasa huo? Na tumeona hii si mara ya kwanza kuona wasanii kadhaa wakifanya hivi kuelekea maybe kutoa ngoma, kuelekea kuachia project fulani, basi wanaamua kufuta kila kitu ambacho kilikuwa kwenye kurasa zao ili kuja kuanza ukurasa mwingine kabisa wa project mpya ambayo itahusu na kuendelea. Nyanshiski pia kamefanya hivyo. Sasa hii leo kupitia kwenye huu ukurasa wake wa Instagram ameweza kuachia posta ama picha kadhaa. Hizi ni picha ambazo zinaonyesha kama makazi maalum, afu kuna bango hapo kwa pembeni limeandikwa Welcome to SHIN CITY. Kama nilivyokuambia, alitangaza kwamba anakuja na mji wake nchini Kenya. Hii ni picha ya kwanza kama ambavyo unaona hapa, ameweka Welcome to SHIN CITY, alafu kwenye caption akameweka SHIN CITY Live, kama tag. Hiyo ni tayari ni page nyingine kabisa ambayo amefungua kwenye ukurasa huu wa Instagram. Post ya pili ni hii pia, kama unavyomuona hapo ni Nyanshiski, kwa pembeni kama kuna mijengo ya maana, alafu kwa mbele pameandikwa SHIN CITY na kuendelea kuitag page mpya ya SHIN City Live. Post ya tatu ya rapper Nyanshiski ni hii pia ambayo unaiona hapa. Hii ndio latest post ya rapper huyu, mijengo mirefu, alafu kwa katikati hapo kuna hilo bango ambalo limesomeka Welcome to SHIN CITY. Na kwenye hizi posti zote tatu mashabiki wamekuwa confused ni nini ambacho rapper Nyanshiski anakuja nacho. Kama nilivyokuambia, je, ni album ama ameingia ubia na watu kuleta kitu fulani ambacho kitawahusu mashabiki ama wananchi wa Kenya? Na kwenye comments pia mashabiki wameweza kureact kwa kuhoji ni nini ambacho amekimaanisha rapper huyu, ni nini ambacho anawaletea, na wengi wakisema kwamba hapa amewashika, kwani hawajamuelewa kabisa kupitia post hizi tatu ambazo ndizo ambazo zinapatikana pekee kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa chochote kitu ambacho kitaendelea kumhusu rapper huyu na SHIN CITY, mji wa rapper Nyanshiski kwa nchini Kenya, nitakusogezea hapa. Hii hapa ni SNS Management.